Sasa na mimi nimekumisi, unajua tena tulipatana kitambo, lakini saa nilikushua tu kitambo, mimi mwenyewe pia mimi nilikuwa nataka kukuoa, lakini sikuelewi.
Wala nisikufiche kusema ile ukweli. Mimi niliolewa, niko na kwangu, saa hii mimi ni mke wa mtu.
Ah, mambo gani sasa? Si tuliongea tayari toka kitambo mambo hayo tena. Nilikuwa ndo mimi ndo nitakuoa, sasa waniletea zipi tena? Vipi sasa?
Mimi kusema ile ukweli, mimi nimeolewa, mimi ni mke wa mtu. Sasa mimi niko na kwangu.
Eh? Sasa na mimi nilikuwa nishapanga toka kitambo, hata nimekuwekea mpaka mahari, mimi na mind kukuoa, alafu waniletea nini za ovyo tena, mbona sikuelewi?
Wewe mwenyewe ulikuja ukapotea baada ya wiki moja.
Mimi nilipotea wapi?
Kwa sikuelewi.
Mwanzo hata umeolewa wapi?
Mimi nimeolewa huko.
Na nani huyo?
Na niko na mume.
Maana huu mtaa mimi naujua.
Hata si maajabu mume wangu kamwona yuwapita hapa.
Eh?
So mimi mwenyewe hata ninaogopa kukaa hapa.
Mume wako gani? Mume wako gani? Yupi?
Mume
Maana mimi najua.
wangu ni ustadhi ustadhi hivi.
Ile lenye makanzu, ile nguo zenyewe zafanana kama hizi zako. Hebu.
Ni sawa, ziwe zafanana na zangu lakini mimi nilimpenda.
Ah, basi nipe haki basi kama vipi uondoke.
Mimi ninaogopa mimi. Kwa hiyo kweli ninaogopa.
Ogopa vipi? Si unipe haki tuondoke tena.
Mimi nimeolewa mimi. Haki ya Mungu mimi ninaogopa kusema ile kweli.
Eh.
Hapa nikikupea mume wangu akitoka.
Mume wako atoke vipi?
Hata niliolewa juzi juzi ataka kuniharibia ndoa.
Eti juzi juzi. Sasa mimi hata nilikuwa nishajipanga na mahari.
Labda mkono. Lakini haki mimi nimeolewa.
Au si?
Bye.
Sawa.
Naogopa.
Ndiyo.
Jambo.
Sijambo dadangu, sijui wewe.
Mimi nashukuru Mungu ni mzima. Utoka kwa mama yaendelea.
Hajambo, sijui mama.
Hapa hakuna uzima, hakuna usalama.
Kwa nini tena?
Hivi bado hujajua kwamba shemeji yako ameoa mke wa pili?
Mke wa pili?
Sasa kinachokusikitisha
Sijui, sina ninalojualo mimi.
hapa shemeji yako ameoa mke wa pili. Mke wa pili huyo,
Mhm.
yani kuanzia mavazi mpaka tabia, mimi hazinipendezi.
We, na mamako yasemaje?
Baada alivyokuja hapa mara kwanza, si ni mtu na heshima zake na adabu yake, ni mtu na dini yake. Sawa, siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu, ndugu yangu akaanza kutoa makucha.
Wewe.
Nakwambia hapa ndani hapakeleki mpaka mume wake mwenyewe kuingia, akaja akamwona katika ile mavazi aliyokuwa anayavaa, alishtuka, alikanywa lakini si akome. Huyu anajitipatipa ankwenda, sijui ankwenda hangaika, mimi nitajuaje?
Sawa kwenda zake.
Kijiji kimemwandama hiki.
Makubwa.
Sasa antoka kwa nataka kwenye mihangaiko yake huko, sijui kama atapatana nao mume huko njiani, mimi hata sielewi.
We, naomba tamkia kweli.
Achani nipumzike na mimi bwana.
Karibu, hata sio na wasiwasi.
Karibu, shikamoo.
Marhaba.
Karibu.
Nasikia mwongeaongea hapa, kwani kuna nini?
Karibu.
Mani huyu mke mwenzangu siku hizi ana tabia zingine, ana tabia nyingine chafu. Mimi sipendezwi na zile tabia zake. Kwani mimi umuone ya mavazi yake avae?
Nayaona.
Sasa
Tabia.
ana tabia mbaya.
Na mama pia yamuona tabia zake.
Mimi
Namuona.
si tuko nyumba moja, mbona asimuone? Ni vile tu kumwambia ile haezi.
Mm.
Sawa.
Marhaba mwanangu.
Karibu.
Makubwa.
Haya, simu yako.
Ndio haya. Mwanangu kaoa, kaolewa.
Hapa ndugu yangu kaekwa huyo mume.
Ha? Eh?
Kama kazi ndo hiyo, antoka wajua kwa alikotokea.
Hata ile na hana heshima kwa mamake yake.
Heshima pia hana eh.
Hasa unaona nini? Mimi sitakubaliana na haya mambo. Mimi nitamwambia mwanangu Salim, hata kana mwanangu. Mimi sitakubali kukosa heshima hapa ndani ya boma langu.
Lakini ukimwambia
Cha muhimu ni mtoeni.
Tutamtoa
utamtoaje? Mama mwenyewe kapenda, mwanao kampenda.
huyo, ataenda, nakwambia ataenda. Mimi ndio mamake Salim.
Haya, sawa. Kama mmeamua na kama utamwongelesha akuelewe mwanao, mi sijui, lakini kama mama umeamua, mi sina pingamizi.
Ataenda. Kwa nini? Sitakubali maisha kama haya yaendelee boma langu, eh?
Kuleta ufukara umaskini ndani ya nyumba tu.
Mimi mwenyewe juzi silisikia. Nasikia alionekana na kijana mwingine mtaani watongozwa huko.
Asiwaona, si aibu kututia aibu tu humu ndani ya nyumba, na mume anaye, sasa ana mume, sana mume kama hivyo hapa kwetu.
Aya, sitakubali kabisa mwanangu.
Nishajionea.
Wewe ndio mkaza mwanangu. Una heshima zote.
Salamu alaikum.
Welcome salam.
Waalaikum salam baba.
Waalaikum salaam, hujambo?
Shikamoo. Shikamoo.
Karibu.
Kwema.
Marhaba, karibu. Wema.
Hivi sasa niangalie mume, sio tukaachika wengine.
Kwa hivyo wenda ndani.
Acha nipe niondoke.
Angalieni kama mtapika nini. Ni sawa, maana naona mumeo naye amekuja ndani. Nendeni mkaangalie kama
Sawa. Dadangu usiende.
Siende mimi.
Subiri subiri hapa.